Sisi tiketi itakuwa ni rahisi rahisi, ujue sama hizi vibes sio zenyewe. Oi mama yangu.
Mama yangu.
Hey, hey. Tumerudi mjengoni pia time hapa design kama ni sehemu ya kupiga pia story zaidi. Oya.
Yo.
Fredy, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Naona umekuja na wana wengi lakini simuoni Mucky yuko wapi?
Ah.
Alafu mimi nishazoea yani na Mucky everywhere.
Kwa hapana, wewe hujazoea. Mimi Mucky sitokagi naye sehemu yoyote kwenda popote.
Interviews kibao.
Interview lazima nije naye kwa sababu tulikuwa tunafanya project ya Makomando.
Yeah. FNL pia ushakuja naye mara nyingi.
Sana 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 sana.
Mara kibao, yes.
Leo vipi? Mbona anaumwa?
Ah, kwa sasa hivi ujue nipo nafanya solo project.
Upo unafanya solo project au ndo unafanya mazima solo project?
Nafanya solo project, ikatokea kwamba kuna uwezekano wa sisi kufanya kazi pamoja, we can do it.
Kwa hamna Makomando tena.
Makomando ipo, ndo maana nakwambia now nafanya solo project.
Iko wapi?
Ipo.
Afu Tony huyo anajiita new boy, hamna Makomando nice bwana.
Ana new boy.
Hapana, sio tatizo kutokuwa na kujiita mimi new boy.
No, okay, story ambayo ipo inatembea pia ni kwamba wewe na Mucky mme break up. The relationship is over.
Ah, kwa sababu hatujawahi kukata siku moja kwenye media tukasema bwana sasa hivi kuna kitu gani?
Mna relationship au?
Ah, mimi upendo wangu hauwezi kufa kwake na yani hivyo yani.
Tuachane na mambo ya upendo. Tunaongelea mambo ya kufanya kazi kama Makomando.
Ya kikazi, kikazi baba.
Narudia tena kusema bwana Tibwai, sasa hivi niko kama solo artist nafanya das imefikia kwamba mimi na Mucky sasa hivi natakiwa tufanye kila mtu solo project.
Solo artist. Why kama solo artist? Imefikia tu mkaamua tu kwamba oh, sasa hivi Mucky wewe fanya solo na mimi nifanye solo.
Kwani Tibwai, wakati naanzishwa Makomando mlikuwa mnajua kuna kitu kitatokea kinaitwa Makomando?
Okay, kama Makomando mnahisi imefika sehemu ambayo inatakiwa ifike?
Yes, of course, sisi ndo tumekaa na ndo tumeamua, tumeona kitu hiko kifanyike.
Eh bwana Tony, sikia sasa tusizunguke.
Oya. Hii ni baba na mama wameamua.
Ai, tusizunguke.
Sisi watoto tunafanyaje?
Tusizunguke baba, ngoja turudi kwa bwana, unajua inakwaje? Au kisa wao wamegombana, tatizo kwamba kuna hela huyu alitoa Mucky akanunua gari, gari limezingulika. Umeona bwana, hiyo ndo sababu wewe kama shibombo unaliulizia afu hamna, ndo maana kama umeamua kama kubwaga hivi.
Ni hela. Yaani kwa unataka kuniambia Shibombo inawezekana madocument yapo lakini meli imekuja bila Shibombo.
Ah, hivyo baba, kwa sababu mtonyo huu umetoka wa kundi afu ndinga alionekani.
Ni kweli?
Umeona bwana, kwa kama huyo Fredy kama kamind hivi. Hebu aseme kitu hapo.
Hapana, sio kweli. Ujue ingekuwa ni issue hiyo kweli, mimi ningeongea na wala nisingeogopa.
Mbona Mucky aliongea na E-News pia akasema bwana hii tatizo ni Shibombo na mpunga na vitu kama hivyo, anahisi kama nimemdhulumu na nini.
Yeye katika akili yake anaweza akahisi kitu kama hicho, lakini mimi Mucky siwezi kumdhulumu, siwezi kuhisi kanidhulumu.
Oh, kumbe kuna quarrels, okay.
Ya, though hivyo vitu anavyoviongea ni kweli vimetokea.
Wewe tusimulie sasa kwa upande wako, sababu tusije tukawa tuko upande wa Mucky kumbe Fredy is right.
Kabisa baba, kabisa.
Tibwai, mimi ukweli bwana sipo tayari kuongea hizo issue kwa sababu hizo issue sasa hivi mimi si nimeachana nazo.
Basi yule bro atakuwa yuko right sana yule. Mwenye makosa huyo hapa.
Yes.
Afu wewe unaambiwa nataka hadi mpeleke mwenzie polisi Mabatini pale.
Na kwa hiyo ina maana Fredy ndo amefeli.
Kama hajafeli aseme hapo, wana Afrika Mashariki waweze kujua.
Ah, yeye ndo kafeli. Sikaisha sema kwamba yeye hawezi kuzungumzia, ina maana yeye ndo kafeli.
Sepenga.
Inabidi aseme bwana, semana yuko hapa.
Sepenga. Sepenga.
Yo.
Sikiza nikwambie mwanangu. Mimi ujue mtoto wa kiume, umeelewa eh? Alafu kuna vipo vitu vya kugombana na kuzinguana na kuviongea kwamba nimemind mwanangu kwa sababu ya pesa, sababu ya gari.
Sema unajua siku zote mtoto wa kiume anafunguka kama alivyofunguka Mucky unajua.
Afu mbona unaogopa mwenzako anafunguka bwana?
Mtoto wa kiume anafunguka daily.
Sio kwamba naogopa, sioni faida ya mimi na yeye kuanza kuongea hivi vitu ikiwa yeye mwenyewe ndo anavijua, yeye ndo anajua aliyovifanya. Mimi nipo tu nimebaki kama wewe yani.
Sasa wewe unaogopaje bwana Fredy bwana?
Yaani wewe unachotakiwa sasa hivi ni kuliweka tu sawa kwamba unajua nini?
A B C D.
T-boy, mimi nilimkabidhi yule hela ikapotea, yeye anavyoongea yeye sijui ni aje, lakini ni 1 2 3 4 6 sina kinyongo fresh.
T-boy.
Kweli?
T-boy.
Naam.
Mimi na wewe ndo kundi, right? Sawa, si unahitaji kujua hiyo issue, lakini mimi na wewe ndo kundi, tunapata mtonyo.
Weka mic fresh,
Unapata mtonyo, then wewe nakuamini sasa mwanangu.
Yes.
Bwana nenda kafanye kitu hiki, sawa?
Chukua mtonyo huu hapa.
Umepeleka. Siwezi kusema hajapeleka, na ndio maana nakwambia si mind. Kapeleka sawa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili,
Wa pili.
Bwana.
nikiulizia ananiambia kwamba subiri, kuwa na subira. Though before nilimwambia mwanangu hapa hapa mbona ndinga ziko kibao tu tuchukue.
Wewe hamna ndege inayochukua miaka miwili.
Mi najua sasa yeye kuna kitu mwenyewe alichokuwa anakijua.
Labda kama inaburuzwa hii.
Labda inakuja inaendeshwa baharini.
Sasa yes, umesikia bwana?
Hata kiendesha miaka miwili ingeshafika. Hiyo itakuwa mtu alibeba kichwani hivi.
Baada ya hiyo issue yote mimi nikajitolea, mimi nikaenda polisi.
True that, true that.
Umeelewa? Nikaenda kuripoti hizo ripoti zote, nikaripoti.
Mic fresh.
Baada ya kuripoti nikamletea makaratasi, nikamwambia mwanangu, Makaratasi haya hapa, anza wewe kufuatilia kwa sababu kuna sahi yako pale.
Anza kufuatilia sababu ndo una kila kitu yeye.
Pale kuna jina tu, mimi nimelipeleka ile jina tu la Makomando, lakini sahi ni wewe. Alini blame, aliniambia kwamba kwa nini umekurupuka? Miaka miwili nimekurupuka.
Du.
So hujakurupuka bro, una right.
Nikamwambia kwamba unamwamini vipi yule mshikaji? Miaka miwili gari gani? Mwanangu mbona unakuwa mshamba? Akaniambia bana subiri mwaka wa tatu.
Oya, inakuja moja moja, tairi moja, inakuja tairi nyingine ya nyuma, inakuja buti, milango.
Oa, hivi huyo mshikaji ndo mara injini.
Umeelewa? Mwaka wa tatu umefika, nikamwambia bwana sikiza, nikamwambia wewe endelea kusubiri, mimi nipe mkwanja wangu.
Yes.
Sawa, ile so simple.
Hivyo huyo mshikaji nasikia ni Simple the Boy.
Sio simple.
Simple ni shahidi wetu sisi.
Simple shahidi wewe, afu wewe.
Ala.
Simple kwa upande wetu sisi. Huyo mshikaji ni mshikaji, ni alikuwaga mpenzi wake na Malaika.
Eddie.
Ah.
Au sio Eddie?
Ndio huyo huyo.
Huyo huyo. Mimi ndo maana nakwambia ukae reception.
Ah, kweli. Bwana Eddie ana vimeo huyo kaka.
Umeelewa? Okay, poa. Baada hivyo vitu issue zote hizo kutokea, kaona sio tabu, mimi nawe tusigombane wala nini mwanangu, au sio pesa inatafutwa. Umeelewa? Tuendelee na mishe zetu zingine. Hii ratiba ya kila mtu kufanya kazi yake ilikuwa ipo.
Ipo.
Yaani lazima itatokea.
Sema imepushiwa tu na ile miaka mitatu. Ya gari.
Hapana, sio miaka mitatu. Tibwa hii.
Sikia kwambie, unajua inawezekana plan ilikuwepo labda ya miaka miwili mbele, lakini baada ya kavarangati imeona anyway fine, tuache yote tisa.
Hapana.
Ilikuwa ni gari ya aina gani bro?
Yeah.
Ambayo okay, yenye thamani ya milioni ngapi au nini? Sasa inawezekana mkawa mnatusumbua hapa, kumbe ni kaya ST, tutaenda tukatakachukua pale tuwalete hapa tuwapatanishe.
Hata
Ah, ila gari ni gari kaka.
Ilikuwa ni gari gani?
kwani ST bajaji?
Na ndio nataka kujua sasa.
Gari ni gari mzee wangu.
We acha, wewe ushajua story, achana na hizo habari za gari. Mimi sitaki kuziongelea, tuongelee future yangu sasa.
Unaona? Haya poa, Starlet labda ilikuwa.
Nani Freddy, hasa kama huyo Eddie si
Oya.
Au ilikuwa bajaji wameamua tuwaipe jina gari?
upo? Huyo Eddie si upo, kwa nini msiweze kuchukua hatua zinazostahili mpaka mnaamua mvunje kundi lenu? Kwa nini yani?
Bili. Mimi sijavunja kundi kwa sababu ya gari, kwanza hilo watu watambue. Yeah, mimi sijavunja, yani kundi halijavunjika kwa sababu ya gari.
Yes, true that.
Yaani sasa hivi ni kila mtu anafanya project yake, umeelewa?
Sasa okay fine.
Mimi wanatakiwa,
Yote tisa tumefikia wapi? Gari inakuja bado mwaka wa 4 tuipe au?
ndio maana sitaki kuiongelea kwa sababu sitaki kudeal tena na hivyo vitu.
Friend. Ila madam vishafika polisi tutajua tutabadilishana majengo.
Havina faida kwangu.
Okay, hamna, unajua yule sema fresh. Oya, sasa yule ndo mwana alikuwa anaandika nyimbo kwa story ambayo inajulikana pia kwa wenye Makomando, yule ndo alikuwa mwandishi mzuri. Sasa hivi nani anatuandikia magoma yetu bro?
Alafu sasa uzuri wa Makomando, labda ujue kuna vitu vingine vimejificha tu ndani yake, umeelewa? Mucky hajawahi kukaa akaandika nyimbo akaniambia bwana nyimbo nzima hii hapa tumeandika.
Okay.
Ataandika kipande chake, pati yake, ataniambia bwana Fredy unatakiwa ufanye pati yako na mimi naenda nafanya pati yangu, tunamaliza tunazicombine, je zimekaa vizuri, hazijakaa vizuri, rekebisha Fredy, rekebisha Mucky, tuna na watu pia wakiwepo wengine.
Yes. Yeah. So nani ambaye alikuwa anamtia mkono mkubwa sana tukiachana na yule ambaye kila mtu alikuwa anaandika.
Si kila mtu alikuwa anaandika, ni kila mtu alikuwa anaandika.
Sasa hivi pia una songwriter wako, ndio?
Tony,
Yes, now.
Ha?
hebu shika simu yako kidogo hapo.
Halo.
Shika simu yako kidogo, ingia Instagram.
Alafu hapo usifanye hivyo Niandike nini?
Hauwezi kuingia Instagram hapo.
Usitaki kufanya mambo wewe.
Hebu andika Fredy Wine official hapo.
Fredy Wine Official. Siko hapa au?
Ushaandika? Wewe hebu andika.
Oh, andika Fredy Wine Official. Anaandika bro, nimempa simu yangu. Wewe, mimi ndo nakwambia ukae huko huko.
Ushampata? Hebu nisomee biography kidogo hapo.
Ni new boy, rapper, songwriter.
Ai bwana, soma vizuri right bwana, unasomaje hivyo bwana?
Songwriter.
Right anaandika hivyo kweli, hebu angalia.
Songwriter.
Kuna H katikati hapo.
Songwriter. Yeah, we.
Bili upo kwa ajili ya kazi hizo?
Unamuona?
Unalipwa mjini kwa ajili ya kazi hizo ndugu yangu?
Manager.
Tuendelee na story.
Manager. We unatambua ili swala la kwamba sasa hivi hawa jamaa ni solo artist. Kwanza una manage nani? Wewe una manage nani? Makomando au Fred?
Fredy.
Fred. Kwa nini huwa manage Makomando?
Hapo siwezi kuzungumzia kwa sababu Fredy kama Fredy ndiye mtu ambaye alikuja ofisini, yeye kama yeye.
Okay.
Hakuja Mucky. Kwa Mucky siwezi kumzungumzia.
Kwa hiyo alikuja Fred akamwambia mimi ni solo artist sasa hivi nataka uni manage.
No, haikuwa hivyo. Fredy ni mtu wetu kitambo. Yeah, ni mtu wetu kitambo. Kwa hiyo imekuwa rahisi hata yeye kuja ofisini pale na kuwa label pale.
Yeah. I like this, I like this. Yo, Fredy leo amekuja na manager wake, songwriter wake na producer wake. Ni muziki is getting fire and fire humu ndani. Kama unatusikiliza pia kupitia East Africa Radio, najua hatuja kuangusha kwa sababu una enjoy show ukiwa either kwenye ndinga au home umechill na relax, your boy T-Boy 360 au kupitia TV yako au kama ni Facebook basi fresh kiroho safi.
Yeah. Toka pande zote.
Okay, manager, Kwa fresh sasa hivi, yani manage Fredy na.
Yes. Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Akija kesho akasema anataka kurudi Makomando, fresh pia.
Hapo sasa kwenye kesi ya Makomando kuna namna kukaa na kuzungumza na kubaliana. Iko namna.
Oya, huyu keshatujibu. Hilo swala la kusema kuna mambo ya kuzungumza na namna fresh. Mkabidhi mic mwana pia nipige naye story. Ni aje buda?
Poa na
Bwana wewe ndo unamgongea sasa hivi magoma. Producer nani sasa?
Metal Master Madness.
Master Madness.
Space Music.
Ni ulifanya kazi na Makomando au umetokea tu umefanya kazi na Fredy?
Hamna, sijafanya kazi na Makomando. Sema Fredy ni mtu ambaye amekuja ofisini sasa hivi.
Yes.
Tupo tunafanya naye kazi.
Isogeze mic fresh karibu. Na mtu sasa hivi ambao unafanya naye.
Yeah.
Vipi, unahisi kwamba anajitosheleza yeye kama yeye, you know Fredy, you know,
Kwa baadhi ya kazi ambazo tumeziandaa nahisi kama yeye anaweza akasimama na akafanya vizuri tu. Yeah.
I like this bro. Yani wewe songwriter, I like this. Huyu jamaa alivyoamua kache, akajua kabisa kuna sehemu anakimbilia ambayo ni salama.
Hapana, sio kweli. Wasanii wangapi Marekani wanataka kubadilishana maidia?
Si ndio, sio sehemu salama.
So kukacha sasa.
Afisa ubaya Fredy kuandikiwa sio kitu kibaya.
Ni aje buda?
Bili, zamu yako inafika.
Mambo yanaenda.
Yanaenda mwana.
Okay, tukisema leo tunamtambua huyu jamaa ndo anayemwandikia Fredy ngoma, tunamtambuaje kama nani? Jina na nini vitu kama hizo?
Mimi jina langu halisi naitwa Bakari Maulidi, ila jina la usanii naitwa Computer maarufu.
Umeona? Ukaenda utafute kompyuta na mouse.
Sasa vimejitosheleza.
Sawa. Okay, ni ngoma ngapi ambazo mpaka sasa hivi umeshamwandikia huyu jamaa hapa?
Nyimbo kama 9.
9. Individually watu huwa wanaandikaga ngoma nyingi sana na wanaandikaga ngoma nzuri sana. Unahisi zile alizokuwa anazifanya nyuma akiwa Makomando, kuna ladha tofauti ambayo umeibadilisha kwenye uandishi wako?
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Kwa hatutotegemea yale yale. Yaani katai hata kama
Nani?
Kashatoka kabisa.
Okay. Oya, wamekuhamisha kabisa hadi muziki wa zamani.
Of course ndo nime upgrade.
Umeelewa hapo? Umeelewa hapo?
Yeah, nime upgrade now.
Kwamba Makomando ndio ishaisha hiyo.
Hamna yapo.
Umeshahama mpaka muziki bwana wewe. Au uelewi wewe.
Sawa.
Okay, fine. Tuchukulie mfano tu leo. Mucky pia aje kwamba kwambie bwana nataka pia uniandikie ngoma.
Mimi nakuwa kwanza muziki ni biashara. Nitamwangalia kajaje na mimi pia nafaidika vipi.
Kwa hiyo hela ndo kila kitu.
Pesa ndo kila kitu.
Umesikia?
Unatakiwa ujue pia hilo.
Najua wewe uko vizuri.
Yes, that's good.
Wewe uko vizuri, wewe uko vizuri. You're good my brother. Okay, fine. Tumeshaandika takriban ngoma 9 mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na tumebadilisha vibe ya muziki wetu. Tutegemee kutakuwa kuna competition.
Yes.
Na mpinzani wako mkubwa hasa unahisi ni nani?
Mimi yoyote alikuwepo juu, yani mimi ndo nakuja. Yoyote alikuwepo juu, sitaogopa chochote kwa sababu yeye ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Kazi nzuri ndo zinamata. Nataka namba 1 tu.
Ila sisi tuna enjoy na tuko tunajua ndo kundi pekee ambalo limeweza kusimama kwa muda mrefu sana Makomando.
Yeah.
Tunataka pia muendelee kufanya kazi kwa pamoja kama mashabiki, si ndio?
Sana. Kweli, maana hata mimi nataka hivyo. Masuala kwa Iga P Square kila kitu sio hivyo bwana.
Yeah, vipi?
Hapana.
Sasa tunafanyaje sasa?
Njoo mezani tuongee.
Mama Makomando arudi. Mie tena nije mezani.
Wewe tu. Wewe si ndo unataka?
Mashabiki bro.
Mashabiki wasubiri sasa kama time ambao wali enjoy kupata vitu vizuri mpaka imefikia leo hii kila mtu anafanya solo project.
Oya, alafu wewe uliniambia habari za kukisi sijui kwenye swimming pool sijui.
Huyo baba Juliet ana noma.
Ha?
Baba mtoto huyo.
Mtoto gani?
Ana mpenzi wake Juliet huyo mwenyewe anajua hapo.
Juliet. Yes, you unamdate Juliet sasa hivi.
Mi baba mtoto, si umesikia nakwambia?
Baba mtoto kivipi yani?
Simdate, ndo mimi nina mtoto anaitwa Flavi, mamake ni Juliet.
Una mtoto anaitwa Aho, so you are planning to have a family au tayari you have a family?
Yeah. Ndio hiyo familia yangu.
Bana hivi
Mtoto anaitwa
Flavi.
au Fredy au ndo maana Mucky kaondoka mjengoni pale au Juliet kahamia mjengoni sasa hivi.
Oya.
Naona.
Mbona mimi na Mucky hatukai pamoja?
Mshaka wote bwana.
Ilikuwa mara moja tu na akaondoka. Ye pia na mke wake bana.
Ndio hiyo tu.
Yeye na ana mke.
Wewe vipi tutakaje hivyo? Yaani sasa itakuwa nini zizi au?
Mke ana mke na mtoto ujue.
Hilo ni zizi au?
Kwa nataka kusema inawezekana kama huyu ana familia, yule naye ana familia.
Hapo pamoja.
Wanafamiliana.
Alafu wewe Bili, kuna michongo fulani siipendi ile tukikutana batani.
Okay, fine. Sasa hivi wewe ni baba, si ndio?
Yeah.
How does it feel?
Na feel poa sana kwa sababu yule mtoto nilimpata ninampenda sana.
Kuna kitu kimebadilika katika maisha yako baada ya kupata mtoto?
Yes, ni baba.
Mwanzo nilikuwa ni Fredy tu kijana, sasa hivi ni baba, kuna majukumu mengine ambayo nayafanya kwa ajili ya yule mtoto. Ndo kitu ambacho mimi nakipenda na nina enjoy.
Tuzungumzie pia hii ngoma ambayo sasa hivi ndo inabidi make headlines ili Fredy sasa aweze kurelax na nini na vitu vingine viende as solo artist.
Ngoma ziko nyingi mpaka dakika hii, kuna vitu vingi tushavifanya, tupo katika program sasa hivi. Tushachagua ngoma mbili ambazo zitashutiwa video.
Nipe flavor kidogo basi. Mimi nachotaka ni flavor bro.
Usicheze na joto la da, kitoka bila kitambaa, jua linawaka linachoma mpaka wengine wanafubaa.
Hey.
Chunga kodi za kuvaa, makoti yanatunyima raha,
Hey.
Yeah.
Hey.
joto linatunyima raha, bebe mchana wezi kwa raha.
Yeah.
Oh, bado wanashusha dozi, wacheka na nyaviko dozi juu ya dozi, viganja vyao ndio viyoyozi.
Hey. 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 Ra!
Maninja wengine nuksi, kipishana nao tu upsi.
What? Hey.
Joto linavyochanganya ukiwa pai unakula matusi. Wale wenye vichwa konki, joto fegi na nyagi, nilichobai mpaka madada wada wengi hawavai.
Hey. Hey. Wanahisi kwa kwa ajabu. Hey, check it.
Joto, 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 da joto.
Check it. Check it. Check it. Check it. Check. Oh, coaching biz ajipange sana.
Nilitaka niseme hivyo hivyo hata mimi pia kama kuna Uchin Biz trap fulani hivi ngoma.
Yeah.
Nice, I like that. Oi, then Friday Night Live, design kama we killing it. Design kama pia we making your weekend happen kwa kupitia hapa, kupitia East Africa TV pamoja na East Africa Radio.